Hii ni Habari Kwanza.
Mwijaku ameiomba serikali kumjengea sanamu Harmonize. Of course tunatambua kwamba Harmonize ni mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye mziki wa Bongo Flava, and of course wameendelea kupeleka mziki wetu nchi mbalimbali. Mmoja kati ya washikaji ambao wanakiwakilisha kipande cha Bongo vyema kabisa. Sasa Mwijaku ameandika leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, and of course ameandika kwamba najiuliza serikali ina nia gani na Bongo Flava, zinakaweka alama ya kuuliza na kusema kwamba kama wanataka Bongo Flava kuheshimika, basi serikali na Waziri Mohamed Mchengerwa fanyeni maamuzi sahihi ya kumjengea sanamu huyu Makonde, akimaanisha kwamba Harmonize ni mshikaji ambaye anatokea kwenye kabila la Wamakonde. And of course Mwijaku ameendelea kuandika na kusema kwamba katika uandishi wa Bongo Flava na Melody hapa Tanzania, Makonde apewe heshima yake kabla hajafa. Naogopa serikali na viongozi wa Afrika wasije kumpongeza akiwa amekufa, haitakuwa heshima kwake. Of course tusiogope wala tusisite, huyu mtoto kutoka Chitoholi ni hazina ya nchi, na ikawapendeza hata mdundo wa taifa tumwachie yeye autengeneze. Kama tunataka kitu kizuri, tufanye maamuzi sahihi kabla nchi za jirani hawajaanza kusema Konde kazaliwa kwao kama ilivyo kwenye mlima Kilimanjaro. Of course akawatagi hapa BASATA Tanzania, Dr. Basi Mohamed Mchengerwa. Of course akajitagi pia yeye mwenyewe official Mwijaku, akiitaka serikali na akiiomba pia kumjengea sanamu Harmonize, and of course kumpa heshima yake ambayo anastahili, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akifanya vizuri kabisa na anaendelea kufanya vizuri. And of course right now akatoa ngoma yake mpya, yani katoa teaser ya ngoma yake mpya ambayo ataitoa tarehe 14 siku ya Valentine Day, ambayo inaitwa Single Boy. And of course watu wengi sana wameweza kuweka reaction zao hapa kutokana na kitu ambacho ameweza kukiongea Mwijaku. Huyu hapa anaitwa Chosenon TZ anasema kwamba kweli kabisa jamaa anajua kuliko Diamond Platnumz. Diamond hajui kuandika nyimbo. And of course huyu hapa anaitwa Rapper Fundo anasema da. Watu wengi sana wameweza kuweka komenti zao hapa. Huyu mwingine anaitwa Bwak anasema kwamba leo kwa mara ya kwanza Mwijaku umeongea point, hongera sana DC. Of course watu wengi sana wameweza kuweka reaction zao hapa kuhusu kitu ambacho amekiongelea Mwijaku, kuomba serikali ithamini kitu ambacho anakifanya Harmonize. And of course wewe pia unaweza kuweka comment yako hapo kwenye sema comment, uweze kuniambia unadhani kitu ambacho amekiongea Mwijaku kipo sahihi kuiomba serikali kumjengea sanamu Harmonize, and of course kumtakia kitu ambacho ameweza kukifanya ili waweze kukithamini na kuonyesha mchango ambao anatoa Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava. Unaweza kuweka comment yako hapo, then tukaweza kwenda sawa. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.